BMG pamoja daima.
Serikali ya awamu ya tano imejikita sana kwenye kuimarisha sekta ya elimu, na nyinyi ni mashahidi. Miundombinu, ile fursa ya elimu bila malipo, lakini hata uwekezaji mwingine unaoendelea. Roma haikujengwa siku moja, lakini angalau wote kwa pamoja tunaona juhudi ya serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba kuna nia ya dhati ya sekta ya elimu kuwa ndio sekta ya kipaumbele. Kwa sisi tulioko huku tuna wajibu wa msingi, sisi viongozi kusaidia kuwezesha sekta iende, sisi tulioko kule kwenye front line walimu, na sisi kuona kila mtu anatimiza vipi wajibu wake. Sasa leo tuko kwenye eneo moja la uwezeshaji, kwamba leo kupitia mpango huu mahususi maafisa elimu kata zetu 18 katika jiji la Mwanza wanapata pikipiki. Na sio tu hapa, maana hii ni kwamba halmashauri zote 8 za mkoa wetu maafisa elimu kata wote wanapata pikipiki na zimefika zote. Kwa hapa ni eneo moja tu, inawezekana nisipate fursa ya kwenda kwenye halmashauri zote 8 kwa sababu itabidi ichukue muda na pikipiki zimeshafika. Niko hapa nimeambiwa na afisa elimu nitaenda Sengerema, sijui nitaenda na Buchosa, sijui Ukerewe, sijui Kwimba. Inawezekana halmashauri 2 3 wakaenda maafisa wangu wengine au viongozi kukabidhi. Lakini mimi niwaambie walimu wa jiji la Mwanza, mnafanya kazi nzuri. Changamoto zipo na ndio maana wote sisi tupo. Tukishirikiana manake hata hizo changamoto zitapungua na mwisho wake zitaisha kabisa. Kubwa tuendelee kushirikiana na serikali na mfumo mzima wa serikali ili tuweze kuzipunguza na kuziondoa kabisa hizi changamoto. Lakini siwezi kubeza kwa ajili ya changamoto hizo chache nikaacha kutambua mchango mkubwa na juhudi kubwa ambazo mnazifanya. Tukitizama matokeo, mkuu wa wilaya akasema yanaonyesha kuna watu wako kazini. Hiyo ni siri mojawapo tu. Lakini la pili, hata utulivu ulioko kwenye sekta ya elimu ni kwa sababu nyie mpo na nyie ndio wasimamizi wa kila siku. Madhaifu yapo kwenye maeneo machache machache, lakini hayo ni ahadi tutaendelea kuyadhibiti. Yako mapungufu ambayo hata ukienda kwenye eneo la shule unajua hapa ni bahati mbaya tu. Lakini kuna mapungufu baadhi yetu wachache inaonekana kabisa wanafanya kwa makusudi. Tusimamie hela za elimu bila malipo zinazoletwa na serikali, ile ruzuku. Wakuu wa shule na walimu wengine tunahusika, tushirikiane. Fedha ile si nyingi sana isiposimamiwa, lakini ikisimamiwa kila mwezi inaweza kuleta mabadiliko na kila mtu akaona. Fedha zile zisiwe za siri ya baadhi ya watu tu kwenye shule. Siku zote nasema hili. Kwa hiyo wote tushirikiane, kwa sababu mwisho wa siku watoto wetu watapata elimu bora, lakini vile vile nchi yetu itasonga mbele. Nimeona masharti haya pikipiki yanavyotolewa. Masharti haya sio ya mkurugenzi. Hata mimi mkuu wa mkoa na gari ya serikali, masharti ni hayo hayo, kwamba huwezi kukuta gari ya mkuu wa mkoa imelala nyumbani kwa mkuu wa mkoa, wala imelala nyumbani kwa dereva. Jioni akisha nishusha nikimaliza kazi, anajua yeye mwenyewe anakwenda kuiweka, kama ni kituo cha polisi, ofisi ya mtendaji wa kata, au ofisi ya mkuu wa wilaya, au ofisi ya mkuu wa mkoa. Ni masharti hayo hayo tu. Lakini hata mimi siruhusiwi kufanyia biashara ile gari, kwamba sasa eti nimemaliza mshahara na mwisho wa mwezi haujafika, Namwambia dereva, hebu zunguka zunguka kidogo kufukia mashimo. Haiwezekani. Sasa nafikiri kaimu mkurugenzi alikuwa akiisoma, nyinyi mnafikiria anamaanisha mwalimu ukitoka afisa elimu kata umetoka zako ofisini, umepita sokoni, umenunua sijui matikiti maji na mananasi ya kupelekea watoto. Hilo sio kosa, hiyo sio biashara. Na hakuna mtu mwenye akili timamu atafika ataanza kusema yule mwalimu afisa elimu kata anatumia pikipiki vibaya. Haiwezekani, na sisi hatutamuelewa. Lakini ndugu yangu, wewe uko ofisini, maafisa elimu kata ofisi zenu nyingi ziko ofisi za watendaji wa kata pale, au sio? Au maeneo mengine mtajua kama hamna ofisi. Lakini wewe uko ofisini, ile pikipiki inaonekana kuna kijana yuko bize kapaki sokoni, na kila wakati inaonekana imebeba magunia, imebeba nini, na watu wanajua huyu ni afisa elimu kata, na tokea asubuhi hawajakuona na hiyo pikipiki, tokea asubuhi wanamuona nayo huyo kijana, na kila wakimuona nayo kajaza mizigo. Haiwezekani. Au wewe uko ofisini, hii pikipiki inaonekana ukienda Nyegezi pale saa 6 usiku unaikuta inasubiri abiria wa mabasi yaliyochelewa. Sasa huwezi kusema yeye anafanya kazi ya kusimamia elimu kata ya Nyegezi. Simlengi afisa elimu wa kata ya Nyegezi, natoa mfano tu. Inawezekana ni afisa elimu wa Kiloleli, sijui wa labda wa Mkolani au wa Buhongwa. Kwa tunachosema ni maadili yale ya kawaida ya kutumia vyombo vya umma ambao DC anamsimamia, mstahiki meya anamsimamia, mimi ananisimamia, na wewe ndio anakusimamia hivyo hivyo. Huwezi kuwa hii pikipiki sasa unasema angalau nimepata unafuu. Yaani leo ukitoka hapa na pikipiki, wewe cha kwanza kutafuta kijana wa bodaboda, mnaanza kupiga hesabu utakuwa unaniletea ngapi kila siku. Hiyo sio malengo ya pikipiki hizi. Pikipiki hizi tunataka tuone jinsi afisa elimu anavyoweza kuzungukia kwenye kata yake, na tutaweka utaratibu maalum wa kukagua, wa kushitukiza. RIO ukae na madio wako, tuweke utaratibu wa kufuatilia sasa maafisa elimu kata jinsi wanavyokagua elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya watu wazima, elimu ya sekondari. Hatuwezi kwenye shule kukawa na walimu watoro wa kupindukia wakati afisa elimu kata ana usafiri. Unasubiri tu mkuu wa mkoa aletoe vimeseji, hapa kuna mwalimu mwenzetu afundishi, sisi tunabanwa tunafundisha mpaka asubuhi mpaka jioni, tuna vipindi sijui 30, mwenzetu hafundishi mpaka mkuu wa mkoa akashtukize, wakati afisa elimu yupo wa kata. Na pikipiki hii kwenye kata unaweza hata kukagua shule 5 kwa siku. Ukiwa na hii pikipiki una uwezo kwenda shule 5 kwa siku, ukaweka ratiba ndani ya wiki moja ukawa umepitia shule zako zote. Na unaweza kufanya kazi hiyo kwa siku 3 tu katika wiki, siku zingine ukafanya kazi zingine na ukaona mapungufu yako wapi. Kwa maafisa elimu, kwanza tuwapongeze kwa kupata vitendea kazi, lakini mjue kuna maadili ya kusimamia mali za umma. Kwa hiyo tusirahisishe sana, tusimamie vizuri, na nyinyi hamtakuwa wa kwanza. Maafisa ugani wanapewa pikipiki nani, na masharti ni hayo hayo tu, wala sio masharti tofauti, masharti ni hayo hayo. Lakini hata hilo la kumwambia we ni afisa elimu, labda siku hujajisikia vizuri, umepata ID, kuna Mwalimu ambaye anakusaidia kufanya kazi zile unapokuwa wewe haupo, sitaeleweka, mtendaji wa kata atajua. Na ndio maana taarifa alivyosema mkurugenzi, bahati nzuri alirekebisha, alisema manake ni mtendaji wa kata. Lakini wengi wataona kama umeweka mpango na mtendaji wa kata kwamba mna mpango wenu mwingine, hilo litakuwa swala la muda mfupi tu, itajulikana tu kwamba hata wenyewe mmeshindwa kusimamiana. Sisi hatutaki tufike huko. Pikipiki hizi zimetolewa na serikali kwa nia njema ya kuwawezesha na kurahisisha kazi yenu, ili kwa pamoja tuboreshe usimamizi, tuweze kusaidia kuboresha sekta ya elimu. Na hapa mjini maeneo sio ya mbali, tofauti na mtu unayempa pikipiki Buchosa, unayempa pikipiki Kwimba, maeneo ni ya mbali zaidi. Kwa hiyo tunategemea na nyinyi mtakuwa watunzaji wazuri wa vifaa hivi.
BMG pamoja daima.